Naam, tunamshukuru Mungu sana. Jimbo letu la Seki tumekuwa na kampeni za Injili hapa Kiwalala, ni katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Mtama, kata ya Kiwalala, kata ambayo tangu kuumbwa kwa ulimwengu hakuna kampeni ya Injili iliyowahi kufanyika. Hakuna mtu aliyekuwa akisali aidha katika ibada za kanisa la nyumbani au kwenye eneo rasmi la kitaasisi. Lakini basi historia hii imebadilika, maana katika mwaka huu chini ya udhamini wa ofisi ya Union, idara ya fedha ama idara ya ofisi ya mhazini, CPA Dennis Wairaha, kwa kushirikiana moja kwa moja na jimbo la Seki na kwa uratibu wa jimbo la Seki katika idara yake ya utume wa Kiadventista, Adventist Mission au Global Mission, tumekuwa na kampeni za Injili ambazo zimeambatana na miradi mbalimbali. Na katika siku ya leo tumepata bahati kubwa kwamba mtumishi wa Mungu mwazini wetu wa Union amekuja kuweza kuhitimisha hii mikutano na ameungana nasi, na pamoja naye akiwa hosted na mwenyeji ambaye ni mhazini wa jimbo la Seki. Yeye ataongea machache na baada ya hapo atamkaribisha kuweza kusema machache juu ya kile alichoguswa kuhusu kampeni hii, na kimsingi kupitia ofisi ya hazina ya mhazini mkuu tumepata udhamini huu ambao umetuwezesha kutekeleza miradi ya mahubiri ya hadhara, lakini ikiwa ni pamoja na ujenzi wa jengo ambalo utaonyeshwa hapa muda si mrefu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Elda Mchome atasema machache na kumkaribisha kiongozi wetu, na atazungumza kwa ujumla amejisikia vipi na msukumo aliopata wa kuweza kuwekeza bajeti yake ya utume ya uinjilisti katika mwaka huu katika eneo hili, na anatazamaje matokeo na yale ambayo ameyashuhudia kwa ziara yake katika eneo hili.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa yeye ni mwema kila wakati. Na katika eneo hili la Kiwalala mkoani Lindi tumeendelea na project kubwa ya uinjilisti. Na katika uinjilisti, katika conference yetu hii ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, tuna maeneo mengi mapya ambayo bado hayajafikiwa. Katika kata 521 zilizopo katika conference yetu hii, kuna kata 171 ambazo bado hazijafikiwa. Hivyo ni wito wangu kwa mtazamaji, mshiriki mmoja mmoja, makanisa mbalimbali, tuungane pamoja katika operation hii ya kutokomeza hizi kata ambazo bado hazijafikiwa, ili at least katika kila kata tuwe na sehemu ya kuabudu ambalo ni jengo, lakini pamoja na kuwa na washiriki ambao wanaabudu katika hilo, kwani tumeshuhudia kuna maeneo mengine yana majengo lakini hayana washiriki. Hivyo kwa namna pekee sana nishukuru ofisi ya Union kupitia kiongozi wetu mhazini wa Union kwa kutenga bajeti kwa ajili ya kusapoti maeneo haya mapya katika eneo hili la Kiwalala ambalo halijawahi kufikiwa. Leo historia imeandikwa. Watu zaidi ya 12 ambao wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao wanaenda kubatizwa. Na katika ubatizo huu tayari kuna jengo ambalo kupitia udhamini huu wa kiongozi wetu wa Union, jengo linaenda kujengwa na hao watu wapya ambao watabatizwa wana mahali pa kuabudu. Hivyo tunamshukuru sana Mungu na tunamshangilia Mungu kwa ushindi mkubwa huu ambao ametupatia. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe kiongozi wangu wa Union Mwazini CPA Dennis Wairaha kwa kutoa maneno machache kwa ajili ya mradi huu.
Napenda kumshukuru Mungu. Asante mtumishi wa Mungu Ela Mchome pamoja na Pastor Mapima. Kwa kweli tuko kwenye kata hii ya Kiwalala, mkoa wa Lindi, na kwa kweli mara yangu ya kwanza kufika maeneo haya ya katika mikutano ya hadhara ya mahali mahalia ambako ni maeneo mapya, na nimeangalia kazi ni kubwa. Tunahitaji kuwa na mtazamo mpya, mtazamo mpya. Na katika kuzungumza hivi inatia moyo makanisa ambao wanaona kwamba waongeze utume maeneo ya mbali, Angalao wapewe, kila kanisa angalau lipewe kata moja katika kuweka jengo la kuabudia kama hili, alafu na kuweka mwinjilisti. Hata wasipofanya mikutano ya hadhara, njia nyingine zitatumika tu kufanya mikutano ya hadhara. Na wale ambao wataweza kufanya mikutano ya hadhara wafanye mikutano ya hadhara baada ya kuweka jengo. Ya nyuma yetu tuna jengo ni limejengwa kwa muda wa juma moja hili ambalo mikutano imekuwa ikiendelea hapa, lakini halijakamilika hapo lilipo, lakini bati ziko tayari zinasubiri kuwekwa. Naamini siku chache zinazokuja, kama siku 2-3 hivi litapauliwa hili jengo, na tutaweka matofali kujenga mpaka kulizunguka likae sawa kwa ajili iwe tayari kwa ajili ya matumizi. Napenda kushukuru conference ya SEC kukubali kuungana na union kwa sehemu ndogo, lakini nadhani mwakani, bajeti ya mwakani tutaangalia namna ambavyo kazi inaweza ikafanyika huku kusini, maana inaonekana maeneo ni mapya kweli kweli. Mengi yanahitaji huduma na watu wako tayari. Kwa mfano leo tulikuwa na tunafanya hitimisho la mikutano hii, lakini pia kulikuwa na mafunzo ya ujasiriamali ambako watu wamejifunza wengi na wamechukua vyeti na wanapenda mafunzo haya yaendelee. Kwa hiyo ninaamini kwamba mafunzo haya yakiendelea, mavuno yatafuata. Bwana atubariki kazi yake inapoendelea. Tumshukuru Dr. Ekundayo na Godwin Ekundayo pamoja na Pastor Jeremiah Izungo wanapoendelea kusapoti. Naamini kwamba katika bajeti tutakayozungumza watasapoti kwamba tuelekee huku na kutia moyo ma conference na makanisa mahali tutakapotembelea, angalau kila kanisa liwe na sehemu ya kutoa huduma kwa maeneo mapya. Bwana atubariki sana.
Naam, kama ambavyo viongozi wetu wamezungumza, jengo limewekwa hapo na sasa tunaelekea kwenye eneo la jengo uweze kuona pia jinsi jengo lilivyojengwa kama ilivyoelezwa kwamba jengo hili limejengwa kwa namna ambayo linaweza kuendelezwa na kufanywa kuwa la kudumu. Kwa sasa zimetumika vyuma vya nchi tatu. Ni moja kati ya vyuma ambavyo ni imara kabisa vinavyopendekezwa kuwekwa kwa majengo kama haya, na limepauliwa vizuri na kenchi kama unavyoona. Lakini kiongozi wetu amesema ya kwamba hapa siku zijazo tutaona namna vile ambavyo tofali zinaweza zikapandishwa, na unaweza ukapata picha kwamba tofali zikipandishwa na ceiling board ikapigwa vizuri na hapa kukawa kumewekwa talazo vizuri, kwa kweli itakuwa ni kanisa la wastani lakini ambalo ni zuri linaloweza kuvutia mtu kuja kusali. Na wewe ambaye unatazama basi angalia, na miradi kama hii inapendekezwa na viongozi wetu, imependekeza kwamba walau basi hata makanisa yachukue miradi kama hii, yatekeleze kuweka mlei, kujenga majengo kama haya ya ibada ya kuanzia. Kwa hiyo Mungu na akubariki. Shuhuda hizi na taarifa hizi zikuamshe na wewe kuungana katika kazi hii ambayo mwazini wa SEC ameita operation ya tokomeza kata, ili twende katika vijiji. Na mwazini wetu wa Union ameanza operation hii ya kutokomeza kata. Kata ya Kiwalala sasa haitajwi tena kuwa katika zile unentered areas. Katika chati ile ya Adventist Mission, kata ambazo hazijafikiwa zina alama nyekundu. Muda si mrefu ninaenda kuiondoa kata ya Kiwalala kwenye alama nyekundu. Sasa inatajwa kuwa ni kata yenye waumini 12 wanaoanza na kukiwa na jengo tayari. Kwa hiyo Mungu na atukuzwe sana kwa ajili ya haya, na ubarikiwe, utiwe moyo kumfanyia Mungu kazi.